Amani kwako mtazamaji wa Gift Online TV. Jumatatu nyingine tena tumekutana hapa ndani ya kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Chai na Maisha. Na kwa siku ya leo pia tutaweza kukujuza vizuri zaidi. Nadhani wengi tumezoea kuweza kutumia Google Map maeneo mbalimbali ambayo tunaweza tukaenda, lakini kuna sehemu zipo hapa hapa duniani ikiwemo Marekani. Kuna sehemu miongoni mwa sehemu ambazo huwa mtandao haushiki kabisa na matumizi ya simu yanakuwepo hayapo. Kwa hiyo inakuwa ni kama wewe ni mgeni umeweza kwenda kutalii kule, unaweza ukaenda, lakini uhakikishe kwamba utakuwepo na wenzako. Lakini jambo la pili, uhakikishe kwamba hautoweza kutumia simu ya aina yoyote kwa ajili ya mawasiliano. Kwa hiyo mkipishana kidogo, labda muweze kutumia radio call, lakini ukishapotea uweze ukasema labda niweze kuingia kwenye mtandao wa kijamii kwenye Google Map kuweza kutafuta eneo lililopo, kwa sababu simu huwa inakuwa haifanyi kazi kabisa na inakuwa ni changamoto kwa upande wako kama unakuwa ni mgeni. Kwa hiyo nitaweza kukufundisha, tutaweza kuelekezana vizuri kabisa kuhusiana na sehemu 7 ambazo zinakuwa na hazina mtandao. Sehemu 7 ambazo zitakuwa hazina mtandao katika maeneo yetu haya ya dunia ya hivi sasa. Moja kwa moja basi tutakwenda kuanza muda ambao sio mrefu hapa. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Jina langu ni Tobias Kisima, nyuma ya kamera ni Monster Films. Mimi unaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii kama Tobias Kisima, lakini Monster Films Instagram pia unaweza kumpata kama Monster Films, hivyo hivyo moja kwa moja. Basi tuende tukaanze kwa siku hii ya leo. Moja kwa moja tutaweza kujifunza kuhusiana na sehemu 7 ambazo ukitembea simu yako haiwezi kufanya kazi kabisa. Sehemu au eneo la kwanza ni Mlima Kailash, Tibet. Hili ni eneo ambalo linatisha sana, lakini pia hata kwenye ramani haisomi, yani Google Map haionyeshi uko wapi, dateline pia haiwezi kuinasa ipasavyo location ya eneo hilo. Simu pamoja na vifaa vingine vya kielektroniki hujizima ikiwa katika eneo hilo. Yani ukiwa na simu ya mtandaoni, ukiwa katika eneo la Mlima Kailash, Tibet, simu inajizima yenyewe automatic pasipo wewe kuweza kuizima, huwa inazima yenyewe automatic. Lakini eneo lingine ni Devil Sea. Devil Sea hii ni bahari ya shetani inapatikana Japan, ni sawa na ile pembe tatu ya Bermuda Triangle kwenye bahari ya Pasifiki, ambapo meli, ndege, simu na mawasiliano mengine yoyote hutoweka mara kwa mara bila kujulikana vinakwenda wapi. Kwa hiyo ukiwepo pia katika Devil Sea ni ngumu sana kuweza kuwepo kwa mitandao ya kijamii, kuweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii au kuweza kuwepo kwa internet ya aina yoyote ile. Hata kama umeweza kutembea na ruta yako, basi eneo hili linakuwa ni changamoto sana kwa wewe kutokuweza kupata mtandao wa aina yoyote ile. Lakini pia eneo lingine ni ardhi ya Jasper Park. Eneo hili linapatikana Canada. Ardhi yake inazuia mawimbi ya aina yoyote ile kufanya kazi, hata vile vifaa vya dharura havifanyi kazi kabisa. Ni mojawapo ya maeneo hatari ambayo ukipotea kupatikana ni nadra. Kwa hiyo labda uweze kuishi katika eneo hilo kwa kuweza tu kuomba Mungu, kwa sababu utaweza kukutana na wanyama kali muda wa usiku, lakini pia utaanza kujifunza kuweza kutumia kula mizizi na matunda ambayo yapo huko. Kwa hiyo kama sio mtaalamu, itabidi uweze kujifunza kutokana na eneo hili la Jasper Park ambalo ni miongoni mwa maeneo ambayo ni hatari zaidi duniani. Lakini eneo lingine ni Zone of Silence. Hii inapatikana Mexico. Eneo hilo ukifika hakuna kinachofanya kazi, kuanzia mawimbi ya radio, simu na dira kwa ujumla. Yaani ukiwa na simu haifanyi kazi yoyote zaidi ya kujizima, na mawimbi ya redio yanacheza cheza tu. Wenyeji mara nyingi hutumia taa zenye mwanga kuripoti UFO ikiwa wamekwama, UFO. Yaani ukiwa umekwama basi utaweza kutumia taa uonyeshe kwamba nipo katika eneo fulani, na watu wataweza kukusaidia. Kwa hiyo hili ni eneo la Zone of Silence. Lakini eneo lingine ni visiwa vya Pitcairn. Ni kisiwa ambacho kimetengwa na sasa hivi hata satellite haiwezi kushika location ya eneo hilo. Wenyeji wa eneo hilo hutegemea redio za ham kufanya mawasiliano. Ukienda na simu yako haifanyi kazi, inakuwa ni kama tu tofali ambalo umeweza kulibeba au jiwe, inakuwa ni kama umeweza kutumia hivyo, kwa sababu simu inakuwa pia haiwezi kufanya kazi. Eneo lingine ambalo ni la mwisho, eneo linaitwa Green Bank. Hii inapatikana Marekani. Ukifika eneo hili hutakiwi kutumia simu na hakuna wifi au internet, na unaweza pia sema watu waliopo eneo hilo wako nje ya teknolojia, kwani ni marufuku kutumia simu au wifi eneo hilo. Ni eneo ambalo pia ni la kushangaza kweli kweli. Tumeweza kushuhudia kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo ukiweza kutumia simu ya mkononi simu inajizima yenyewe. Yaani ni jambo pia la kuweza kushangaa kwamba umefika katika eneo simu inazima yenyewe, lakini sehemu nyingine hata radio call pia nayo inakuwa ni changamoto kutokana na jinsi eneo lilivyo. Kwa hivyo moja kwa moja nimesema nikujuze. Sasa tumalizie na hii hapa ambapo tunadhani wengi ambao wanaweza kutumia simu ya Huawei imekuwa na changamoto ya kuweza kutokuwa kwa Google Play Store. Wengi tumezoea kukitaji kudownload app yoyote, lazima uingie Google Play Store. Sasa kwa Huawei hii app iliweza kuondolewa, lakini kwa hivi sasa niweze kukuambia habari njema kwa wale watumiaji wa Huawei. Hii ni habari njema kwa wale wapenzi wa simu za Huawei. Hatimaye Google wanarudisha huduma ya Play Store kwenye simu za Huawei kuanzia mwezi ujao, na Google inarejesha huduma zake mbalimbali kwenye vifaa vya Kichina Huawei, ambapo picha mbalimbali zilionyesha habari hii njema, na watumiaji wa vifaa vya Kichina wataweza kupata huduma mbalimbali za Google kwenye vifaa vyao kuanzia Septemba 1 mwaka huu, na huduma zote za Google zitapatikana kuanzia Google Play Service, Play Store, Google Search, YouTube, Gmail, Google Drives na kadhalika, ambapo vifaa vya Kichina vitaweza kupata huduma sawa za bidhaa za teknolojia kama mataifa mengine. Na kuna mabadiliko yoyote ya jina, kwani bado jina litasalia lile lile by default kuwa https www.google.cn. Lakini mwaka 2019 iliweza kufunga huduma zake kwenye vifaa vya Kichina, lakini mwaka huu 2025 wanarudisha tena. Na kwa miaka yote watumiaji wa Huawei walikuwa wanatumia mfumo wa HAROM ambao pekee kwa ajili ya apps na service zingine, na apps za Google zilikuwa zimefungwa kutumika kwenye vifaa vya Kichina, lakini sasa vitaanza kupatikana kuanzia Septemba 1, 2025. Vifaa hivyo vitaweza kupatikana moja kwa moja. Kwa hiyo itakuwa ni fursa ambayo ni nzuri sana kwa watumiaji wa simu ya Huawei kutokana na sababu ambayo ilikuwepo imeweza kutokea. GSMA iliweza kufungia application hizi za Google katika simu ya Huawei, lakini Septemba 1 mambo yataweza kuwa mazuri kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya wepesi sana kuweza kupata vitu, kwa sababu duniani kote wengi huwa wanaweza kutumia Google Play Store kuweza kudownloadia vitu na kuweza kuupdate baadhi ya mafaili mbalimbali. Mpaka kufikia hapo kwa siku hii ya leo, sina la ziada mtazamaji. Kumbuka ulikuwa nami Tobias Kisima ambaye nimeweza kukufahamisha vizuri zaidi kwa siku hii ya leo kwenye Chai na Maisha. Usisite kuendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinapatikana ndani ya Gift Online TV. Bye bye.